Isaka na Yakobo. Sifa ni hizi ni za kwako wewe uliye juu, ambaye unaweza ukafanya jambo lolote utakalo kulifanya. Bwana wa mabwana, tunapokusifu wewe tunakuwa tunakutukuza Mfalme, hali tukijua wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye uliyesema pakavu paonekane na maji yakusanyike mahali pamoja. Wanadamu wanaishi katika nchi kavu, viumbe vingine vinaishi katika bahari. Wewe ndiwe ambaye Mfalme, hakuna jambo usiyoliweza. Bwana wa mabwana, ulitengeneza njia katika bahari ya Shamu, watu wakapita, kwa kuwa Mungu wa mbingu na nchi, hakuna jambo usiyoliweza. Wewe peke yako unahitaji sifa, utukufu na heshima, kwa vile matendo yako yalivyo makuu. Bwana wa mabwana, tazama, kuna vitu vingine wewe umeviwekea mipaka kama bahari. Bwana wa mabwana, wewe inakutii. Yesu wa Nazareti, Bwana wa mabwana, Mungu muumba mbingu na nchi, uliyeumba jua na mwezi na nyota za mbinguni, Bwana wa mabwana, na vyenyewe vitu hivyo vinafanya kazi kwa amri yako wewe uliye juu. Bwana wa mabwana, hakuna mwanadamu anaweza kurekebisha jua, wala Bwana kuamuru mwezi kutenda kazi zake, wala kuziamuru nyota Bwana ziweze kuwaka kwa majira yake. Hivyo vyote Bwana vinafanywa kwa wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiwe ambaye unaweza kufanya chochote. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuabudu, Bwana tunakuinua. Sante Bwana wa mabwana, kama vile mwimbaji alivyosema, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama mambo yalivyo. Bwana wa mabwana Mfalme, kwa kuwa alipoangalia nyota na mwezi na jua vile vinatenda kazi, Bwana alishangaa. Bwana tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua na sisi na kukushangilia kwamba wewe unaweza kufanya chochote unavyotaka kufanya. Vitu vingine vinasikia kwako, havisikii kwa wanadamu. Wewe kuambia upepo kutulia, upepo unakushikia. Uliamuru ardhi kupasuka wakati wa siku za Kora, na yenyewe ikafanya Bwana amri zako. Yesu tunakutukuza wewe, wewe unaweza kufanya chochote utakacho kufanya. Tuko mbele zako, tunakuinua, tunakutukuza kwa vile wewe ulivyo mkuu.